Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa ayanyonyayo, unashindwa nini kumwacha asiye kupenda wala kuendana naye? Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidharirike. Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidharirike. Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu, ipo siku taita.
Shida, mimi nimeshatumia vitu vingi bro. Nilishapaka hadi mkongo na vitu vyote vinafanya kazi. Ah. Hapo unaponiona, yani papai nalitamani, aloe vera nalitamani na nikiona midoli ndo kabisa. Yani mambo
Hiyo kweli balaa. Sema mwanangu, kabla mambo hayajabadilika, fanya utafute plani B haraka, la sivyo unaumbuka ndugu yangu.
Poa basi poa. Ngoja nifanye hivyo.
Basi sawa, fanya hivyo afu tutawasiliana.
Ah, poa.
Haina shida.
Poa poa.
Naomba unisamehe sana kakaangu. Sikujua kama uwepo wangu unaweza kukuletea matatizo. Najua ni kiasi gani unavyoumia ndani ya moyo, lakini haikuwa dhumuni langu kufedhehesha. Naomba unisamehe tafadhali.
Hupaswi kuniomba msamaha, kwa maana hakuna kibaya ulichokifanya.
Lakini asingenikuta yote asingetokea. Nailaumu sana nafsi yangu kwa kupoteza furaha ya moyo wako.
Yaani Bobu, hautaamini. Lakini nakwambia kwamba ukweli ndio uko hivyo. Serious kabisa.
Lakini tu mwanangu, ushauri wangu, ukitaka kukamilisha jambo lako, kubali kuwa mtumwa kutafuta pesa usiku na mchana. La sivyo utakula kwa macho mpaka unaingia kaburini.
Hupaswi kulaumu nafsi yako na kujiweka kwenye kundi la wakosefu. Hivyo kuwa na amani na wala nafsi yako isivuke mipaka kwa kuhisi hapa ilikuwa sehemu sahihi pa kupumzika. Usijali dada yangu.
Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Sikutegemea kupata majibu yenye furaha na faraja kutoka kwako. Ah, hata hivyo, simu yangu naona haina salio. Naomba nikanunue vocha mara moja.
Naomba nikakuchukulie.
Hapana, usijali, nitaenda mwenyewe.
Kwani unafahamu duka lilipo?
Ya, wakati nakuja naona duka maeneo hapo juu. Hivyo nitakumbuka.
Okay, basi sawa, haina shida.
Ah, sawa.
Labda nikwambie kitu kimoja kaka, ambacho huenda haukifahamu. Si kila kitu kinahitaji pesa katika kukikamilisha. Vitu vingine vinahitaji vitu vichache tu. Na maanisha vinahitaji akili, subira pamoja na maarifa katika kuvikamilisha. Toka katika zana potofu kaka.
Upo sawa. Lakini bahati hizo ni za wachache sana, na wala sio wote wanaweza kutumia akili na maarifa kukamilisha jambo lao.
Basi nikwambie kwamba katika hawa watu wenye bahati zao, wazungu wanasema kwamba I am one of them.
Yaani na mimi ni mmojawapo, na mimi nipo. Kikubwa kaa, tulia, uone mchezo unavyokwenda.
Okay, sawa. Yangu macho.
Just wait to see the game. Tulia kaka. Yule anapunyuliwa na analiwa.
Nakubali, nakubali.
Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu, ipo siku taitafuta samani yangu. Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa ayanyonyayo, unashindwa nini kumwacha asiye kupenda wala kuendana naye? Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidharirike. Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu huku.
Samani dada.
Bila samani.
Na shida kufika dukani, lakini nimesahau duka lipo sehemu gani?
Okay. Unaiona hii njia?
Ndio.
Nenda moja kwa moja. Mbele mkono wa kulia utaliona duka.
Asante.
Okay, poa. Chukua.
Mimi ni mkosefu na nimekukosea sana, hivyo sistahili kuchukua pesa zako.
Nakupenda sana James.
Nakupenda pia.
Unajisikiaje?
Saizi najisikia mwepesi, safi kabisa.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Sasa nisikilize.
Niambie.
Achana nao wanawake wasiojua nini maana ya pesa. Mimi ndo Opa bwana. Sijuagi kupenda wala sijuagi kupoteza muda. Mimi pesa mbele, mambo mengine baadaye. Hata hivyo, ukinihitaji kila siku, ili mradi tu pochi iwepo. Upo.
Kwa hiyo vipi maendeleo yake? Basi sawa kama anaendelea vizuri. Na vipi kuhusu ratiba yako?
Tunacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Kupenda malazi ugonjwa, wacha nife kwangu, hukutaka hukupenda nidharirike, kama kupenda malazi.